Yes, na katika msimamo wa siku asubuhi ya leo msikilizaji, nikufahamishe kwamba do you know kwamba kinywa cha mtu huyanena maneno ambayo yanayojaza moyo wake. Yaani moyo wako ndio unayo kuelekeza kwa yale unayoyanena. Kwa hivyo moyo wako ukiamua kunena mabaya, basi kinywa kitatamka tu. Yakinena mazuri, basi kinywa kitatamka tu. Kwa hivyo jua kwamba haya yote hufanyika kule ndani. Maana ukisoma kitabu cha Mathayo pale sura ya 12 mstari wa 34 unaambiwa kwamba enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hivyo kinywa chako kitanena tu yale ambayo yanatoka katika moyo. Sasa sijui unanena maneno gani? Ni yale ambayo yametoka katika moyo wako. Kwa hivyo inaonyesha jinsi ambavyo moyo wako upo. Kwa hivyo usiruhusu moyo wako kuwa mbaya, unene mabaya, bali unaweza kusafisha ili kwamba ukaweze kunena mazuri. Ewe kizazi cha nyoka. Zinasalia dakika 3 kutimia saa 1 asubuhi. Huo ndio msimamo wa siku this beautiful morning.